Mpenja wa kukaya. Mpenja ndio wenye mpira wake. Sio kwamba naongea unafiki, hii ni kweli.
Kwamba Mpenja ndio mwenye mpira wake.
Yaani mpira huu, hizi burudani za Yanga, hizi burudani za mpira, burudani za Simba, burudani za sijui ene timu, mwenye mpira wake ni Mpenja. Sio kwamba naongea unafiki, yaani hii ni kweli. Sasa sipomwaga swaga zangu kwenye Mpenja,
Kwa hiyo kama matokeo ya leo Mpenja anapiga hat-trick.
hatari.
Unapenda anavyotangaza.
Hiyo jamaa hatari. Yaani mimi kipindi kile Yanga tulikuwa lakini haipo nilikuwa naumia. Jamaa anaswaga yule. Alafu anapachika majina. Mama, mimi najua kuna watangazaji wenzake wanamuonea wivu. Jamaa yule hatari. TK Master, woli ulikaa lini ukawazo ukafikiri mtu anaweza kaitwa TK?
Triple C.
Triple, usiseme tilipo.
Triple C usimsahau.
Usiseme sasa tilipo.
Clatous Chota Chama.
Usiseme tilipo. Yeye Mpenja Yanga anaitamka triple C, triple C.
Alafu unaunganisha majina yote matatu.
Triple C chama sijui ni mbala. Ila hapa sasa tu naona
Nini sasa si ndio majina sasa umeanza kwa kumsifia Mpenja.
BMW3. Unaona mambo hayo? Yeye huyo. BMW3 kurareki. Haya. Na teacher unamkumbuka teacher. Kapewa na nani? Ila ipe tu ndo alimwangusha Mpenja. Mpenja. Ila kazi unayoifanya ni hatari. Ipe tu alikuangusha. Tulikuwa tunasubiriaga mpe jina. Ila sasa uzuri Mpenja bana huwa amebarikiwa kuwapa watu majina yani mazuri. Alafu akikupa jina lile yani kama akakubatiza. Uwe sisi au sasa
Nyinyi hao mnatama mna hat-trick yenu katika ligi ya mabingwa Afrika, alafu ugenini sasa.
mama eti mama we, dada. Hey. Aba ukiingia when you go at the ile four column Kiingereza hicho, when you go to see to chungulia the column the ile ya wafungaji, you can see the name of Fiston Kalala Mayele. Na nina hamu hapa nikitoka hapa nende nikasikilize Mpenja kamwaga maneno gani huko mie.
Wapi sasa kwani katangaza yeye leo?
Kwani hajatangaza?
Mimi nakuuliza wewe.
I don't know but yani wanapenda tu every day is kutangaza Mpenja, Baraka Mpenja.
Nataka tuzungumzie sasa mchezo wa leo Zalan FC dhidi ya Yanga, ambapo Yanga mmemfunga bwana mwenyeji wa mchezo goli 4-0.
Bila kusahau tulikuwa Sudani Kusini hapa. Wewe kama unaona mimi nilikuwa nyumbani shauri yako.
Mlikuwa pipa.
Nilikuwa pipa mzee kama na usiniulize nimekujaje. Kama nimefumba macho nikatokea niko Sudani, potelea pote. Usafiri ni usafiri. Safari ni safari, hata upande Dar es Salaam. Safari ni safari, hata upande yako kandege. Yes, nimekuja hapa Sudani Kusini. Ugenini, nimembugiza mtu goli 4-4. Yes, nimepiga mtu 4. Kwa kweli Yanga naiona mbali sana. Yanga naiona kweli tumezamilia msimu huu. Tumezamilia, tuna nia na wachezaji tunao wenye nia, wenye kiu ya mafanikio makubwa zaidi. Ukiangalia ni kuanzia management yetu, uwekezaji wetu, GSM Fantastic, you come at the Kurareki president of Young Africans Engineer Hersi is Kurareki, you come at the Professor Nabi Kurareki. Wanatetemeka, wao wanabaki tu, hatumtaki, sijui nini nani leo, hatumtaki, nini nani leo. Katika viumbe vyote vilivyoumbika binadamu kaumbika kuliko vyote. Najua umeshajua ni nani huyo. Basi, kwa hiyo sisi yani timu yetu nimetulia. Ninarudia kusema, nilisema mwalimu wa saikolojia wa klabu ya Young Africans, ya wachezaji wa Young Africans, kama ni kaeneo kake ningekuwa ndo mimi, yani imagine basi naye angekuwa na kaeneo kake pale Kapiponi. Kwa kweli unaona wachezaji sio kama zamani. Zamani tukikosa magoli na nini basi watu wanatoka mchezoni, lakini wachezaji wetu sasa hivi hata kama amekosa nini nini bado hawatoki mchezoni, wametulia, wanatupa ile kitu roho inataka, ile kitu roho akili inataka, ile kitu roho ya shabiki ya Yanga inataka. Mnashangaa mara kwanza, la pili, la tatu, hat-trick mara nne, watu tunatoka kifua mbele kama tumedundwa ngumi za mgongo, tunatamba na wanaona wivu. Yani hapo wana hivyo wanaumia wakikaona kaka clip wanafanya hivi mpyu.
Wakina nani wanaumia sasa?
Waliokuwa ugenini kama sisi tulivyokuwa ugenini.
Na wao wameshinda goli 2-0.
Sasa mbili na
Na wao ugenini vile vile.
jamani hivi ile 4 kwa 4 na 2 ipi kubwa? Mimi niko ugenini nimemtungua mtu 4. Niko ugenini. Wewe upo ugenini umeshinda 2 afu unataka tufanane. Hatufanani. Oh. Hatufanani, hatufanani, hata mfanye nini hatufanani. Oh. Wale kwanza hata hizo mbili zenyewe wameonewa huruma tu. Kule hali ishachafuka. Ukweli ndio huo. Wamepeleka kocha wawili, sijui Mgunda, wakapeleka sijui na yule mwingine wa hivi nani yule mwenye kipara anaitwa sijui yule alikuwa anasema hatumtaki nani leo. Na yeye akaenda, wakaona haitoshi, wakaongeza na nyongeza na yule wa Queen. Wakaongeza akaenda kuongeza.
Wewe taarifa hizo umezipata wapi?
Kaka, dada.
Sisi tunajua kocha mkuu ni Mgunda. Juma Mgunda tena ni kocha wa muda.
Sasa ila ngoja niongee serious jamani, ila jamani maisha yanaenda kasi. Hivi nyewe kweli, ngoja niwatamke tu kwa jina lenu halisi, maana nikisema niwataje kwa lile jina la utani mtaona kama vile na nyasa nyasa. Nyie Simba. Hivi kweli kweli nyinyi wakufikia kweli kweli kocha wa Coastal Union jamani Mgunda.
Mbona kawaida leseni yake si umeiona? Kubwa sana.
Ile leseni ya mchongo.
Hapana bana, kubwa.
Mbona ilileta namna gani?
Yale maneno ya watu mitandaoni tu.
Pwetelea pwete, wewe tetea, lakini kwenye hivi vilabu viwili Yanga na Simba, yani hata kwenye akili ya kawaida yani watu tuna Profesa Nabi, yani we kama we najua we Simba hapo kaloa kalkuluki Profesa Nabi hapo.
Nani huyo?
Ndio nakuuliza wewe, wewe si Simba hapo, wewe si Simba wewe.
Nani tena Simba?
Si wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, wewe eti wewe sio Simba, wewe hapo, wewe sio Simba. Haya, tumekaa mimi na wewe sasa. Mimi mwana Yanga bingwa au aka you can say mabingwa wa kimataifa, na hii ndio tumedhihirisha leo.
Mshakuwa mabingwa tayari.
Mabingwa wa kimataifa.
Mechi ya kwanza tu.
Nini? Wa kimataifa. Ndio sisi. Mechi ya kwanza wewe mtu umeshapiga hat-trick, unataka nini tena hapo? Kama ni kombe walilete tu. Yaani kwa nini kwanza ni hawa tu Simba ndio wanaojifanya ngao ya jamii nilikufanyaje? Haya, wewe leo hii tumekaa mimi na wewe hapa, haya. Tunatambiana. Yes. I have a coaches. Yeah. Nini kocha mkuu anaitwaje kwa Kiingereza? Utajaza nafasi zilizoachwa wazi. Yes, I have Professor Nabi. Alafu na wewe tu. Yani lazima urudi, yani lazima, yani utaukaza moyo lakini sura ina akisi kile kilicho moyoni. Lazima, yani kimoyo moyo.
Sura inafanyaje?
Simba ataukaza
Pale ulisema utajikaza lakini sura inakuwa moyo unafanya.
yani utajikaza mdomoni ila sura sasa ina represent kile kilicho kwenye moyo. Sisi hapa. Yes, I have Professor Nabi. Na kimoyo moyo sasa hapa, kimoyo moyo unakuwa umekaa hivi. Huyo mwana Simba sasa. Ila kimacho macho huku kimwangalia ndio anajifanya fanya kujitumua. Ila kimoyo moyo kakaa hivi. Tuna Mgunda, huyu hapo Mgunda.
Kwa nini akae hivyo? Wewe Guardiola mna?
Wewe wasema hivyo kwa sababu dada unaujua mpira.
Guardiola mnene.
Dada wewe unaujua wewe Guardiola atakuwa yule bwana. Mimi nawaambiaje? Hii mimi nasema. Alafu pale anaondoka Matola, anabaki Mgunda kama msaidizi. Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo.
Acha bana.
Sasa mimi sina kumenyea.
Nimejaa vipi mambo ya watu hayo?
Mambo ya watu ya kwetu wana ukikaa vijiweni wanavyoyaongelea. Sasa na sisi tukianza kusema tu ukweli. Kipindi kwani kipindi gani si nilikwambia hapa nani yule kocha wa wanamfukuza? Si nilikwambia wanamfukuza? Haya kilichotokea.
Wewe maliza tu mchezo wenu wa nyumbani utakavyokuwa.
Dada nimemaliza, sitaji maswali. Yes, Mtibwa Sukari. Hey, forgive me. Sio mimi ni miguu ya Mayele, sio mimi ni profesa, ni kichwa ya Profesa Nabi. Tunakuja kuwapiga kulingana na mtakavyokuja uwanjani. Maana siwezi kusema eti nitawapiga ngapi. Maana huwa tuna moyo pia wa binadamu.
Zala ni nyumbani sasa.
Zalani.
Mlikuwa ugenini?
Tena dada nawahi ndege hapa sasa hivi. Nawahi ndege samani. Zalani ananifukuta nyumbani Dar es Salaam na kuja kumpiga kulingana na atakavyokuja. Akija kichwa kichwa nampiga hata hatitiliki ya Mayele, hatitiliki ya Aziz Ki, hatitiliki ya Fiston nani huyu hapa mchezaji wa Zanzibar. Feisal Salum Mtoto Abdalla, hatitiliki ya Bernard Morrison. Alafu Morrison mbona ukitaja kuna watu wanaumia nini? Wewe umeshinda 4, mimi nimeshinda 4, wewe umeshinda 2. Unaumia nini? Leo hajacheza tumeshinda 4. Angekuwa tungeshtakiwa kuzalilisha binadamu.
Kimbizi, amechukua Simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.